Capacity to change this country to a first world country. And I am determined to do whatever it takes with my team to make sure hii Kenya ambayo ilichelewa miaka nyingi tuisukume iweze kusonga mbele. Vijana hoye! Vijana hoye! Nandi hoye! Uasin Gishu hoye! Trans Nzoia hoye! West Pokot hoye! Elgeyo Marakwet hoye! Na Turkana hoye! Turkana nyai! Turkana hoye! Wapigeni makofi hawa watu wangu wa Turkana jameni, wametoka mbali sana hawa jamaa. Wametoka mbali sana. Nani watu wa bidii, watu wa kujituma hawa, mbaya sana. Si ndio my friends? Yaani unafikiri mtu ametembea kilomita karibu 250, si huyu ni mtu ako na mpango? Iko kujituma kuliko hiyo. Pongezi sana. So wacha nimalizie hapo na niseme nimefurahi sana. Vijana wangu, the young people of our nation, our sons, our daughters, the people we love, let me tell you, you have an opportunity to grow your business. Nawaomba kama mzazi, I am talking to you as a parent, please let us avoid abuse of drugs. Tuachane na mambo ya pombe, tuachane na mihadarati na madawa ya kulevya. Itamaliza nchi yetu, itaharibu maisha ya vijana wetu, na ndio nimesema going forward tutahakikisha ya kwamba tumeweka mkakati ya kutosha, tumeweka mipango ya kutosha kuzuia mambo ya madawa ya kulevya kuja Kenya, mambo ya pombe haramu kuuzwa kiholela, na hiyo kazi tutafanya na bidii. And we are going to go after the commercial traders and the commercial people, not even just the small people huko wanahangaika, lakini tutaelekea wale wenyewe, wale makatel, mabroka na wale mabwenyenye ambao wanasababisha hii shida ikuje Kenya. We are going to go after them. Nyie mnanielewa? Tuko pamoja? Bas, sasa ni furaha yangu. Sasa
Hey, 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 hey.
Sasa imefika wakati ile. Imefika haijafika. Ni leo si leo. Ni sasa si sasa. Na kama sio sasa ni sasa. Ni sasa hivi.